Juzi usiku nilikutana na binti ambaye alikuwa na watoto. Na huyo binti nimemkuta amezungukwa na watu, yani watu walikuwa wamemjalia, lakini kwa sababu tu alikuwa na watoto wadogo watatu. Mmoja ana miaka 3, mwingine ana miaka 2 na mdogo kabisa ana miezi 3. Halafu ilikuwa ni usiku mwingi, karibu saa 4 inaenda saa 5. Sasa unajua kwa maisha yetu sisi wa Tanzania, yani hawawezi kumkuta kama hivyo msichana mdogo yuko na watoto kama hivyo, alafu alikuwa analia, wakamuacha. Kiukweli huwa Watanzania tuko hivyo, lazima mtu utamuuliza tu kwamba una nini binti, umepatwa na nini na nini, kwa sababu alikuwa analia na yuko na watoto wadogo na watoto wamelala chini chini kabisa kibarazani hivi kwenye sehemu ambako kulikuwa kuna duka. Na wakati watu wanamuuliza, akadai kwamba yeye ameondoka nyumbani kwao kwa sababu mama yake na dada yake wanamsema sana, kwa hiyo hataki kurudi nyumbani kwao kwa sababu anasemwa na yeye amechoka kusemwa, kwa hiyo ameamua kuondoka na watoto wake. Kwa hiyo nikaitwa, nimeitwa mimi, nimefika pale, maongezi yake ndio kama haya. Msikilize mwenyewe alivyokuwa ananiambia baada ya kuwa anazungumza naye kwamba unatokea wapi, kwenu ni wapi na nini. Akaanza kuniambia, msikilize hapo huyo binti wakati nazungumza naye.
Hapa Dar es Salaam.
Sehemu gani?
Sipajui jina lakini napajua kwa maeneo ya Mburahati.
Kwa wewe ulikuwa unaishi huku tangu zamani?
Nilikuwa nakaa ndio na mamangu, sio tangu zamani. Nimekuja mwaka jana mwezi wa 8.
Umekuja na watoto wako wote?
Hapana, huyu hapa bado alikuwa yupo tumboni.
Ulikuwa unatokea wapi?
Nilikuwa natokea Mbeya.
Sasa mamako yuko wapi?
Mamangu yupo hapa Dar es Salaam.
Sehemu gani?
Mitaa hii kwa kule mbele.
Kwa wapi? Sasa imekuwaje ukaja huku na watoto umelala hapa barabarani?
Yaani
Tatizo ni?
tatizo ni dada yangu. Yaani toka nilipofika mimi anaona mama ananipenda mimi hapa. Yeye hampendi na mtoto wake. Anaona mama yangu mimi ananipenda na watoto anawapenda.
Nani anaona hivyo?
Dada yangu akileta kitu tu kidogo anafanya ugomvi, ananisema nje kwa watu. Nakuta nimelala nasikia maneno mabaya ananisema. Siwezi kupigana naye kwa sababu ni dada yangu. Nimevumilia, nimeshindwa, nimeamua niondoke.
Mamako yeye anasemaje?
Na mamangu alinitukana sana jana
Kwa nini?
kwa sababu ya dada.
Kwa nini mligombana na dadako?
Ndio yeye na mama. Kisa ndio hivyo hivyo tu.
Ilikuwaje? Ulifanyaje?
Mwenyewe dada ndo alivyoanza toka jana mama alivyokuja kazini, mimi nilikuwa naumwa toka juzi. Namwambia mama mimi naumwa, akasema si unajua sijapokea mshahara, chukua hii hapa 500 nenda kanunue dawa. Akasema utapona. Kaja dada akasema mtoto wako amejinunisha toka muda, sijajua amejinunisha nini. Nikasema mama, mimi si nimekuambia naumwa, mimi nianze kununa tu kwanza, mimi ni chizi, nianze tu kujinunisha bila sababu. Dada akaanza kusema kwanza wewe mtoto wako ndo kila siku hivyo hivyo akiamua kujinunisha na nuna. Pale akaanza kuongea maneno mengi sana, ameongea ameongea, mimi sijamjibu, nikaamua nitoke pale niende chumbani. Baada ya kwenda chumbani namsikia tena na rafiki yake anaongea, anazaa kama mbwa, anakuja kumletea mama watoto ili amlelee yeye aendelee kulala. Tena kile kikaniuma, nikasema mama, umemsikia mtoto wako anavyoongea? Akasema kwanza amesema hivyo kweli? Nikasema ndio, nimemsikia nipo chumbani. Akasema hapana, hajasema yeye hivyo. Nikimwambia mama hili, yeye ananiambia mimi ni muongo wakati ni kweli.
Kwa hiyo ndio kimekukasirisha kuondoka nyumbani?
Ni vingi tu, ni vingi tu.
Sasa saa hizi ulikuwa umeondoka unaenda wapi?
Toka jana.
Ulikuwa wapi sasa?
Jana nilipita hapa nikaenda kulala gesti ya pale.
Ulikuwa na hela?
Ndio, kuna mtu alinitumia 9,000. Nikatoa nikaenda kulala na watoto wale wadada mule ndani, wakasema basi chukua hii hapa 2,000 nenda kawanunulie watoto chakula.
Baba wa watoto wapo?
Ipo Mbeya.
Ndio umezaa nao watoto watatu?
Ndio, ategea kwenye sikia.
Eh?
Ndio.
Alikuoa au mlizaa tu?
Mara kwanza ilikuwa nakaa naye.
Huyu hapo alolala ni wa kike?
Wa kike.
Ana miaka mingapi?
Miaka 2.
Huyu alokuegemea?
Miaka 3 anaenda 4.
Aka kadogo?
Kana miezi 3.
Mama alikupigia tangu jana ulipoondoka?
Hajanipigia simu.
Dada?
Hajanipigia simu.
Kwa hiyo jana uliondoka kwa hasira?
Ndio. Ananiona amezidi, nimevumilia toka muda, nimeshindwa.
Kwa hiyo mkashinda wapi? Mkashinda wapi?
Shinda pale gesti, ndo yule mdada akaniambia, dada, sijui nitakusaidiaje, chukua hii hela nenda kanywe chai na watoto, nitajua jinsi ya kukusaidia. Pale ninavyokunywa chai na watoto naonyesha chai, akaja akasema, dada wewe kwanza una tatizo gani? Nikamweleza. Akasema poa basi twende ukawape nguo watoto wakaoge. Ndo nikaenda kule kwa mke wake akaogesha watoto. Akasema omba msaada utapata ili uende Mbeya.
Kwa hiyo kikubwa ambacho alikuwa amesema kwamba yeye ameondoka nyumbani ni kusemwa. Ila mimi nikamwambia hakuna jinsi, kwa sababu mamako yupo, kwenu kupo, itabidi tu urudi nyumbani. Kusemwa ni sehemu ya maisha. Sisi wote tulikuwa tunaishi na wazazi wetu, ukikosea unasemwa. Umeona eh? Kwa hiyo ikabidi tumlazimishe, tukamwita na mjumbe wa eneo hilo, mjumbe akafika. Mjumbe akasema lazima urudi nyumbani, tupeleke nyumbani kwenu tukazungumze na mama yako ili aache kukusema, wewe uendelee kukaa nyumbani kwa sababu hao watoto uliokuwa nao ni wadogo. Kama hivyo nilivyoambiwa, mtoto wa miezi 3 kwanza alikuwa amembeba, alikuwa anakohoa, lakini pamoja na hayo mtoto alikuwa anachemka wa moto alikuwa. Kwamba itabidi tu lazima ufanye nini? Uende nyumbani. Tukamchukua kweli yule binti tukaenda naye mpaka nyumbani kwao. Tuliwakuta nyumbani kwao, kiukweli wenyewe tulichoka. Kumbe yule binti hataki kuambiwa, ni binti ambaye mvivu, ni binti mchafu. Yaani kwa mujibu pale wa mama yake na mazingira tuliyokuta ya chumba ambacho alikuwa analala na watoto wake, kiukweli alikuwa anasikitisha. Tumefika pale dadake katutolea beseni ambalo lilikuwa limejaa madiapers ya watoto. Watoto kama yani madiapers mtoto amejisaidia humo, haja ndogo, haja kubwa, nguo chafu za watoto wake wale wengine, yani zote amechanganya ameweka kwenye beseni, nguo zina wiki 2 hajafua mpaka zinatoa harufu. Hapo anapokaa wanasema kabisa kwamba roba la taka wala haliko mbali na ndani kwao. Ukitoka tu nje kuna roba la taka, lakini anashindwa kuweka hata yale madiapers kwenye roba la taka, anashindwa. Matishu tishu mamake anasema alimnunuliaga sijui nini hizi wipes kwa ajili ya kumfutia futia mtoto, zilikuwa zimetapakaa huko uani mpaka alikuwa anagombana na nani na wapangaji wenzie kwamba kwa nini mnachafua mazingira, mnatupa tupa zile wipes zile za kuwafutia watoto. Umeona? Kwa hiyo akikaa akisemwa na dadake na mamake ndio chanzo cha yeye kukasirika. Na mbaya zaidi, kumbe hii siku ambayo sisi tunazungumza naye alishakutana na watu ambao walimsaidia asubuhi kwenda kuogesha watoto na kuwabadilisha nguo na wakawapa chai na watoto. Kwa sababu hivyo hivyo walikutana na mtu asubuhi, mtu na mke wake wakamwonea huruma na walimchukua mtoto baada huyo ambaye huyo mdogo alikuwa anachemka, walimpeleka hospitali akapimwa na mtoto akaonekana na kifua kimembana, pneumonia. Umeona? Na alikuwa ameandikiwa sindano za masaa, na wale watu kumbe walimrudisha mpaka nyumbani kwao. Na hivyo hivyo kwenda kuzungumza na mzazi wake na nini na nini, na walipofika waliambiwa kama sisi vitu ambavyo tulikuwa tumeambiwa. Kwa hiyo yani hiyo sisi tunamkuta hapo usiku ni mara ya pili tena ametoroka nyumbani kwao, amekasirika eti kwa nini anasemwa. Umeona eh? Na hao watoto. Basi kwa tumefika pale ndo tukaelezwa, wakasema huyu mbona asubuhi kwanza mtoto ana sindano za masaa. Muda huo sisi tunaenda hapo usiku huo karibu inaenda saa 5. Kwanza mimi binafsi alinichosha na akaniudhi kwa sababu msumbufu. Yeye kumbe vitu anavyovifanya anavijua, anawatesa watoto bure. Na mimi niliamka kwa sababu tu ya watoto. Nikasema ngoja niende pale kwa ajili tuende tukawasaidia watoto. Kufika nyumbani kwao kumbe habari tulizoambiwa, nikasema labda huyu jamani atakuwa na matatizo. Halafu ni binti mdogo, ana miaka 20, ana watoto watatu. Sasa sikiliza, baada ya kufika nyumbani kwao, tumemkuta mama yake mzazi, tumemkuta na dada yake ambaye dada yake akitoka endo anazaliwa yeye huyo binti.
Jamani, mtu akikosea sisemwe, mtu
Mnamsema,
Mmemsema kama mbwa.
asielekezwe.
anasema mnamsemanga sana.
Msemseme.
Mama nani unasikia? Tunamsema watu wamekuja wamemleta.
Kamba si.
Nimeenda kumchukua pale leo hii, jana hatujamuona alikoenda, kaletwa leo.
Kaletwa na nani?
Kaletwa na mdada mmoja hivi yupo na mme wake. Tumeenda mimi na mama Eze, huyu Regina. Jana hajalala hapa, kaletwa hapa. Siba pita huko, akasema tu napita huko.
Regina umepatwa na kichaa. Eti kwa nini?
Natuma watoto nendeni mkamwite.
Umepatwa na kichaa?
Nakuja kwanza. Nikasema mimi sina ziwa la kumnyonyesha huyu mtoto, naomba mpelekeni mtoto.
Nakuuliza. Eti
Natuma tena watoto kamwangalieni, tunaenda pale alipokaa hayupo.
Sisi mkuta kule mitaa kwetu kule National Housing kule.
Kalala na watoto.
Tana watoto kwenye duka Yaani Regina ana matatizo huyo.
Kalala. Lakini Regina, kwani unakuwa hivyo Regina? Mama, samahani anaposema tunamsema, nakuomba njoo uone huko. Tunachomsema. Njooni huku, samahani lakini njooni huku ndani.
Wewe ni mdogo wako kabisa?
Mdogo wangu kabisa ndo aliyenifuata, njooni. Ili beseni la mtoto hili. Mimi Sky nimefika juzi Sky hapa. Nguo chafu. Pampasi zina wiki mbili.
Ziko humo?
Zipo humu, mtoto akimvua, ila kule nyuma kuna roba la taka. Kiasi cha kwamba akimtoa mtoto pempasi anaenda anafanyaje? Anazitupa kule kwenye roba la taka, lakini anaziweka humu nini zinanuka.
Ingieni karibuni.
Nasikia nadhani nasikia harufu. Sijui ndio hicho anasema tunamsema sana.
Muje mjionee kabisa.
Yaani hicho kumfundisha tu mazingira ya kuishi ndio anasema tunamsema sana.
Hataki kumwambia.
Jana hajalala, tumekaa si huko nje, tunajua yupo nje.
Na jana nikasema pampasi sitonunua tena pampasi.
Kumbe
Unanunua wewe mama?
Ni mimi nanunua vyote.
Ngoja nikwambie.
Atanunua nani?
Ngoja nikwambie.
unaisikia hii harufu? Mama, mtoto wako utakosa kumfundisha?
Hataki kumwambia mambo hayo.
Eh?
Nikasema mtoto huyu analia, natoka kazini jana.
Hapo anakohoa mpaka anakama anavuta kama limonia.
Anamwacha mtoto analia, amemweka pale, yeye amekaa pembeni. Nasema huyu mtoto unataka umfanyeje? Mtoto analia, hataki kuambiwa, ananuna.
Ngoja nikwambie shoga yangu. Kama mwenyewe maisha yako umeyachoka.
Mjumbe yuko wapi? Hamna hii harufu inanuka chuma huko ndani puya puya.
Anachanganya na nguo mule mule hivyo hivyo.
Sasa upendwe vipi ndugu yangu?
Anaweka roba la taka lipo kule nyuma.
Hata mwanaume ungekuwa kana mwanaume gani atakayekupenda shoga yangu?
La takataka.
Eh?
Kwanza cha kuongea hasa, ana wiki mbili kanuna bila kosa.
Eh? Eh.
Hata mimi najisikia vibaya.
Kaja Bi Mkongo anasema mbona wewe amenuna?
Sasa unamnunia mama.
Tukasema huyo kununa ndo tabia yake.
Unataka urudi kwako bwana?
Jana tumemsema tuna
Eh?
Na
Aibu ndugu yangu.
hii harufu Regina nzuri au ni kweli hata aibu?
nikamwambia shangazi yake kule, akasema ndio anavyofanyaga.
Waliomleta kwanza, mama anamwambia Jo, namwacha mtoto hivi wazi, mtoto anavolia hivi afu mtoto mchango namwacha wazi. Ataumwa limonia, niulize mimi niliyeumwa limonia.
Na ndio anakoa sasa.
Regina
Sikiliza. Huku alikomuokota huko. Wakaona mtoto anakoa vibaya mno. Wakampeleka hospitali, huyu mtoto ana limonia na sindano.
Huyo mtoto.
Sindano zake zile pale. Akaniambiaje yule dada saa 3 za usiku mpeleke hospitali na saa 9 za usiku. Jamani tumefika hapa huyu mtoto haonekani, kwani Regina shida nini una mapepo?
Waje choma sindano.
Kachoma saa ngapi ndo analetwa saa hizi dadangu?
Ngoja nikwambie shoga yangu, kama wewe unataka kuondoka watoto uache watoto sepa uende kwa bwanako.
Waache watoto.
Kwa sababu bwanake mimi tumempigia simu, yeye anasema bwanake. Kumpigia simu ana majibu anatukana. Mimi muulizeni vizuri watoto wa kwangu mimi. Eh?
Nakwambia huyo bwanake aweza kukubali, yeye mwenyewe hajui watoto wa nani.
Ndio bwana akasema huyu alikuwa ni mimi, alikuwa ni mwanamke wangu. Akaniacha akaenda kwa kukaa na mwanaume mwingine. Sasa wewe.
Regina shida nini?
Atakuwa sio mzima.
Watoto unaotaka wafe watakufa. Hizi hapa mtoto ana limonia yule alivyosema hizi. Itakiwa saa 3 mchome mtoto achome sindano na saa 9 mtoto achome sindano.
Na saa 9. Na saa 6 inakuwa.
Sasa angalia sasa saa ngapi ndugu yangu? Eh?
Saa ya saa 3 maana yake hajachoma.
Hajachoma.
Eh?
Shida chanzo cha kununa huyu, kuna mwanaume anayempotosha yupo Mbeya na huyo mwanaume hajazaa naye awala tu.
Sasa aende.
Ondoka tu kiustaarabu Regina. Ila Regina anachokifanya jamani, bado.
Watu wanachukua serikali.
Ongea kwende Mbeya. Si uende tu, lakini kwani unatafuta sababu wewe mtoto? Fundisha maisha Regina ila limonia hivyo mama kaongea mtoto namwacha wazi.
Kwa sababu mtoto ana
Watu wote huko nje walikuwa na mtoto mchango namwacha wazi hivyo bila nani. Usiku mtoto akilala anamvaisha tu pempasi anamlaza hivyo hivyo. Limonia kweli ndio hiyo aliyekuwa anaisema watu, ndio hiyo mtoto kaipata.
Yesu wangu. Ndio imekuja sasa anahema.
Basi mpelekeni akachome sindano.
Alafu mwenyewe kanacheka, kana
Mpelekeni akachome sindano.
Itakiwa mtoto saa ngapi aende akachome sindano?
upendo katoto kenyewe.
Saa 3. Yule alivyokuwa anaongea ulikuwepo. Saa hizi saa ngapi?
Mpelekeni. Sinaenda saa 5.
Hii saa 5 hii inaenda saa 5 kasoro.
Kwanza ana tatizo lolote, ni makusudi kutesa watu.
Ana
Akachome sindano
Sio
makusudi huyu.
saa 5 sasa.
kusema yani ana mapepo ana nini, makusudi.
Au akili yake sio nzuri.
Ni nzuri kabisa.
Ana vituko huyu, shangaza alivyokuwa anaongea si tulijua uongo.
Ana vituko.
Jana
Kwani ana miaka mingapi?
Kwa staili hii. Una 20 eti.
Ana miaka 20 watoto watatu.
Kasema 20 eh. Ana miaka eh?
unafikiri uongo?
Ana miaka 20 kweli?
Ana miaka 20, kazaliwa mwaka 2000. Wa mwaka 2000 mtoto wake huyu ana miaka 3, wa pili kamaliza miaka 2 tarehe 25 juzi ndo kazaliwa huyu.
Kasema ana miaka 20. Ana miaka 2.
Alituficha kaja na mimba ya miezi 7 hii.
Eh?
Tunamwambia una mimba, anasema mimi sina. Huyu mtoto huyu kaja hapa hapa kajifungua hapa hapa.
Na nikamzalisha humu ndani mimi mwenyewe. Uchungu ukaja tu hapo hapo na kumzalisha.
Ah, ni neti.
Uchungu hapo hapo kamuuma hapo hapo kama paka na kuzaa hapo hapo.
Kwa hiyo ndio hivyo, kuna baadhi ya watu ukikutana nao manjiani huko, mtu anaweza akakudanganya akakwambia mie sijui kwetu, sijui mimi nina hichi nina hichi, kumbe ni uongo. Wakati mwingine watu wengine wanakuwa na tabia mbaya, na watu kama hao wanasababisha watu wengine wasiweze kusaidiwa. Ukikutana naye njiani, mtu ana matatizo ukashindwa kumsaidia. Sasa kama huyu anaondoka nyumbani kwao ambako hakuna shida yoyote, mpaka diapers za watoto wake mama yake mzazi anamnunulia, chakula nyumbani kipo, yani mama analea watoto wake, wala hata hana hiana hana kinyongo naye, lakini yeye hataki kusema, anafanya mambo kama hayo. Nani atakubali kwenye nyumba ukusanye diapers za mtoto ushindwe kwenda kuzitoa mpaka zinatoa harufu chumbani wiki mbili, manguo machafu ya watoto, watoto wanajisaidia, maana wale wengine bado wadogo, kama mmoja wa miaka 2 bado mdogo, akijisaidia kwenye nguo anakusanya, yani mtu anamna, kwa nini asisemwe? Eti anaelezwa, anakasirika, anaondoka nyumbani, anawatangisha tangisha tu watoto usiku, anawaacha wanalala kwenye vibaraza, wanang'atwa na mbu. Yani huyu binti sijui ana matatizo gani. Mimi mwenyewe binafsi sijamuelewa, lakini kauli ya mwisho mamake alomwambia, alimwambia wewe ondoka, nenda unapokwenda, acha hawa watoto, mimi nitawaangalia. Mamake yani alimwambia hivyo, wewe nenda, acha hawa watoto. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, mabinti kama pia na nyinyi mnasikiliza, mnafuatilia hapa jamani, kuambiwa nyumbani kwenye maisha Ni kawaida kufundishwa, unavyoambiwa ndio unafundishwa na ndio unajifunza. Japo yeye anasema anaambiwa maneno mabaya, utafanyaje sasa? Pengine unafanya vitu vinavyokera watu nafsi, utafanyaje? Ndio hivyo. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu na usiache kupitia Bibi Mambo ndo kama hayo.